Bodaboda tujitahidi tuzingatie sheria za barabarani, tusikutane na vyombo vya dola, tufanye kazi yetu kwa weledi ili tuletee tija. Watu tumeoa, tunasomesha kutumia hii kazi ya bodaboda. Inakuwa kuna theory kichwani mwa watu au perception kwamba watu wengi wanaathirika na bodaboda, miguu, ukienda hospitali. Lakini mimi sasa hivi naona hali sio mbaya. Kwa hiyo tuendelee kuheshimu kazi yetu ili na wenyewe waiheshimu, wasitupachikie maneno kwamba sisi ndio tutasababisha maumivu kwa watu. Tunaelewana jamani? Hilo linawezekana sisi wenyewe tukijisimamia, tukizingatia taratibu. Lingine ambayo nimewambia pale, nawaambia na nyinyi ni kwamba nimechukua dhamana kama itawapendeza watu wa bodaboda hapa kuanza kufanya jambo shirikishi la kutoa vipando au bodaboda kwa vikundi vya vijana wa bodaboda, lakini mzilipie nyie wenyewe. Wajibu wangu ulikuwa ni kuwadhamini watu 20, vijana katika 20, niwatie bodaboda mpya 5, mnarudisha bila riba. Tunafanya kazi, tunarudisha hiyo fedha bila riba. Ukimaliza kulipa pikipiki ya kwako unaendelea, tuendelea kugawa kwa vijana wengine. Ndio kiongozi. Unaweza ukafanya ukombozi mdogo mdogo. Baada ya mwaka unaweza kukuta vijana, mimi nimetoa 5 kwa majaribio. Kwanza kuona uaminifu. Siwezi kupa pikipiki hapo ukahama mji, mimi nikabaki nadaiwa huku. Unaelewa? Kwa hiyo lengo ni kwamba muwe vijana, tumejimobilize, tuwatambue, weka kumbukumbu zenu ziwe vizuri ili muweze kusimamiana nyewe wenyewe. Mkiwa kama 10 hivi, pikipiki 5 hizo, msipigie kazi. Rudisheni fedha ya watu. Tukiona umefika hata nusu, tunaanza pikipiki nyingine 5. Ikifika nusu tutatoa pikipiki nyingine 5. Maisha yanaendelea, lakini nataka tumeboresha kwa njia moja au nyingine ya maisha. Nataka mjiorganize kwanza, mkija hapa kuta mko kwenye vikundi rasmi, mzee mkoa tuko tayari. Nyinyi mkitoa msukumo, mimi uongozi wangu uko tayari kuwatoa hapo mlipo kwenda kwenye hatua nyingine. Kila siku lazima tuone manufaa ya maisha yetu. Naelewana ndugu zangu? Basi hizo salamu zangu. Niwatakie heri.